Natamani kuishi kwa kutii mapenzi yako. Ninajua kuwa mipango yangu si bora kuliko mipango yako, na njia zako ni haki na kweli. Naomba nifundishe kusikiliza sauti yako na kuitii, ili uniongoze katika njia sahihi. Unipe moyo wa utiifu, nisije nikapotea kwenye mapenzi yako. Nakabidhi mawazo na matendo yangu kwako, unitakase na kuniongoza. Mwisho wa kunukuu. Neno kuu linasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Maneno ambayo yanafanana na maneno hayo kwenye Matendo ya Mitume 6:3-5. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili kuwaweka juu ya jambo hili. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu amejaa imani na Roho Mtakatifu. Ni washukuru wote ambao wameendelea kuombea mkutano huu. Ni washukuru wote ambao wameendelea kuwa baraka kwa kila namna mkutano huu upo, na leo ni siku yetu ya tatu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema kuwepo katika viwanja hivi. Mungu anayetuwazia mema siku zote aendelee kuyatimiza mema alionayo. Jana tulishirikishana habari za kwamba Mungu anatumia watu kuchagua watu wafanye kazi ya watu na Mungu. Lakini pia tukashirikishana kwamba na kama Mungu huwa anatumia watu kuchagua watu miongoni mwa watu wafanye kazi ya watu na Mungu, Mungu aendelee kutusaidia katika maisha kila siku popote tuwapo, kutobeza watu, kutodharau watu. Maana na cha ajabu sana, watu ama mtu unayeweza ukamdharau, nao nashangaa Mungu hajamdharau. Ni ajabu sana. Hatuwezi kuzuia wewe kumdharau, hamwezi kunizuia mimi kumdharau, lakini cha ajabu Mungu anashinda dharau zetu, anafanya analoweza akafanya. Na kama ni hivyo, na tukaona wenzetu kwamba ni wako kwenye ibada, tunaona maisha ya uchaji, tunaona moyo wa kumtumikia Mungu, tunaona usikivu wao, na tukaona kitu cha ajabu sana kwamba anaposema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia, nichagulieni, niwekeni pembeni kwa kazi ile niliyowaitia. Mkutano huu utafanya kuwaweka pembeni, kuwachagua, kuwateua Barnaba na Sauli kwa kazi ile ambayo Mungu amewaitia.
Tumejadili mipango mbalimbali juu ya uinjilisti, juu ya utume, mipango mbalimbali ya kanisa hili na mipango mbalimbali. Hata tulipotaja shirika tumeziorozesha ili zitambulike. Ni mpango wa miaka 5. Hawa ambao mkutano huu unawapa dhamana ili waifanye kazi ile walioitiwa. Mipango mbalimbali ambayo mkutano huu tumeamua ndani ya miaka 5 na uhai wa kanisa tunaokwenda waitende hiyo kazi. Na si hivyo tu, na halmashauri itaingia. Kuna watu ambao watateuliwa, na kama nitengeeni, nichagulieni, niteulieni, na ziko na shirika ambazo halmashauri itateua na wilaya itateua nani aende pale, wawatenge, wawaweke, wawachague, wawateue kwa kazi ile walioitiwa. Baadaye nikaona kwamba hii ni heshima kubwa ambayo tumeaminiwa na kuthaminiwa na Mungu kutimiza shauri la sauti ya Mungu. Ni heshima kubwa, tumeaminiwa, tumethaminiwa kusimamia shauri la Mungu. Wewe na mimi tumeaminiwa, tumethaminiwa. Na kama tumeaminiwa, tumethaminiwa, Mungu aendelee kutujalia neema yake ya heshima hii ambayo tumeaminiwa na tumethaminiwa. Na kama tumethaminiwa, maana yake tuwafanya kazi pamoja na Mungu. Hawa ambao watapata neema ya kutengwa, ya kuchaguliwa, mtumishi wa Mungu, wewe na mimi tumepata heshima kufanya kwa niaba ya Mungu. Nikawa tafakari heshima ambayo alipata Bikira Mariamu katikati ya mabikira wengi ambao walikuwako enzi hizo, ili Mungu apitishe kitu cha kwake. Walikuwako mabikira wengi, lakini Mungu alimpa thamani ya kuthaminiwa dada mmoja Mariam, ili Mungu apitishe kitu cha kwake. Na kama Mungu alimpa heshima hiyo katikati ya wadada wengi, katikati ya wasichana wengi, Mariam akapata neema ili apitishe shauri la Mungu. Kwa Mungu ametupa neema kufanya kitu cha Mungu, ili hawa watakao kwa pamoja tutawasimamisha. Ni heshima kubwa, tunafanya kazi pamoja na Mungu. Na namshangaa Yesu huyo ambaye alisema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, ili tuweze kumzalia matunda, na yasiyo matunda kimapoza poza, ni matunda yanayozidi kudumu, yanayozidi kukaa. Kwa chagua aliye matunda, wamzalie Mungu matunda, sio mapoza. Tunatamani jimbo letu liweze kusogea mbele. Ni heshima kubwa ambayo wewe na mimi tutawachagua hao, lakini hawa watakaochaguliwa wamepewa heshima kubwa, watapewa heshima kubwa katikati ya wengine wote hawa. Mwenzangu na mimi utakayepata neema kama Mariam alivyopata neema katikati ya wengi, tunahitaji kuendelea kunyenyekea, maana ni neema, ni kitu kinapitishwa. Angeweza kupitisha kwa yeyote, lakini atapitisha kwako, atapitisha kwangu. Kwa hiyo tumeaminiwa kuweza kufanya jambo hilo. Naeleweka watumishi wa Bwana? Na kama tumeaminiwa, kwa tusipandishe mabega. Na unaposhangaa, na Mariam akasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana, maana akanyenyekea. Ndiye huyu Mungu ambaye anawatoa watu jaani, anawatoa ambako mtu asingetegemea, anawaketisha pamoja na wakuu. Na Mungu awatoe watu Waliko awaketishe pamoja na wakuu katika jina la mwana-kondoo Yesu Kristo. Na kama tumeaminiwa, kwetu kinachohitajika ni utiifu. Siku moja nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja akasema, kutomtii Mungu ni kumkataa Mungu. Kutotii sauti ya Mungu, kutotii maelekezo ya Mungu ni kumkataa Mungu. Na ukimkataa Mungu, ingekuwa ni huko vijana wengine wanashangaa sema imekula kwako. Yaani ukimkataa Mungu imekula kwako. Nashangaa siku moja Mungu anapoongea na Samuel na watu wametamani na wao wapate mfalme kama watu wengine. Sasa hajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Ni kitu cha ajabu. Na wao wanataka wampate mfalme kama watu wengine. Nikashangaa. Na kama wako kwenye ibada ni moyo wa ibada. Na Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Bwana. Nitakuwa nakitafuta, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu, mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Na kama yeye anasema nitengeeni Barnaba na Sauli, sauti yake tukiitii. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia, walikuwa wameenda mahala fulani kwenye kanisa letu la Moravian, wanaweka makasisi ni hao hapa, chagueni hao hapa, na sauti ya kanisa ni sauti ya Mungu. Usikivu na utiifu. Na mtu akipuuza maelekezo anakuelekea ni kugumu. Unashangaa watu wanachagua na jina ambalo halipo. Kanisa limeleta majina ya makasisi, chagueni haya hapa. Kuikataa sauti ya Mungu ni kumkataa Mungu. Kukataa miongozo ni kujipinga mwenyewe. Na kama majina yameletwa, majina ni haya, chagueni katika haya. Nitengeeni Barnaba na Sauli. Mungu atupe neema, heshima tuliyopewa, Mungu atupe neema. Kuna watu wengine sasa ikitokeza kwa Sauli anasema huyu alilitesa sana kanisa. Ikitokeza kwa mtu mwingine anasema huyu hajawahi kuwa hapa. Nani hapo alipo alizaliwa napo? Mungu akiamua kufanya kitu. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa sijaongoza wilaya, sijaongoza kamati tendaji, nilikuwa ushirikani, nimetoka ushirikani, neema ya Mungu nikawa askofu. Sawa, wengine wanasema cheo cha askofu, huduma ya askofu sio ya kufanyia mazoezi, yaani sio ya kuanzia. Ni kweli, hata mimi mwenyewe nashangaa, lakini sijaongoza wilaya, sijashiriki huduma hiyo, na unakuta tunaanzia hapo, na ni kitu ambacho ni kigumu, lakini Mungu amefanya. Na kama amefanya, mimi mwenyewe nashangaa na wengine anashangaa, na utukufu unamrudia Mungu. Kwa hiyo yeyote ambaye Mungu anaweza kumtenga miongoni mwetu, Mungu anafanya, na anafanya kupitia wewe na mimi. Mungu alifanya kupitia watu, na kama alifanya kupitia watu na sikuanza na nafasi hii nilichokijua mimi ni mchungaji, na tumekuja hapa kama ni wachungaji. Utakapopewa kuwa mjumbe, utapewa kuwa kiongozi, wewe umekuja hapa kama mchungaji, na umekuja kama mchungaji. Yatakayotokea watu wataamua, na watu wakiamua tuyapokee, wasipoamua tuyapokee, wakiamua tuyapokee, wasipoamua tuyapokee, mwana kondoo anashinda. Na kama tutaitii sauti ya Mungu utii. Humu ndani kuna madaktari. Fikiri mtu pengine ni mnene ama ni mrefu na ana changamoto ya afya, anamwambia daktari kwamba, daktari anamwambia mgonjwa, Kwa changamoto ulionayo utameza kidonge hiki kimoja na ni kidogo. Sasa wewe kwa ufahamu wa kwako unasema nitameza vitano. Daktari na taaluma yake anaeleza kwa hali hii na uzito wako na urefu wako utameza kidonge kimoja. Sasa wewe ama mimi naona nimeze vidonge vitano, nimekosea maelekezo na nitaumia mimi mwenyewe. NITENGEENI Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa maelekezo ambayo Mungu anatupa kupitia neno lake, Mungu atujalie neema kuyatimiza. Nikashangaa siku moja wakati Samuel pengine anamlilia Sauli, anamlilia Sauli na Sauli, Samuel. Sasa Mungu anamwambia, utamlilia hata lini ikiwa mimi nimemkataa? Ni sentensi ya maumivu. Mimi kuna mtu namtaka, lakini unasema mimi utamlilia mpaka lini ikiwa mimi nimemkataa? Mungu atujalie neema kama binadamu na mtu ambaye ungemtaka, lakini unashangaa Mungu anasema mimi nimemkataa, utamlilia hata lini? Ni sentensi ya maumivu. Mungu akafika mahali hapo kwamba utamlilia mpaka lini? Mungu atupe neema ili Mungu aendelee kuziona baraka zake. Sasa naposema NITENGEENI Barnaba na Sauli, nikawa naangalia siku ambapo Daudi anachaguliwa. Kwenye Samuel anataja walipopita watoto wote, lakini kwenye Nyakati wa kwanza 2:13-16 anataja watu saba, kule anataja watu nane, kwamba alipita Eliab, akapita Abinadabu, akapita Shama, akapita Nethaneli, akapita Radai, akapita Ozemu. Hakupatikana. Lakini Daudi alipopita, Daudi akawa ndiye NITENGEENI Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Watu tumekuwa wengi, lakini yuko Daudi wetu ambaye Mungu atamsimamisha mahali hapa. Tumeendelea kuomba, tunaomba tutashangaa. Atakayechaguliwa atashangaa, na watu wengine watashangaa, yamkini shetani atashangaa, na Mungu jina lake litaendelea kuinuliwa, maana ndicho ambacho Mungu anakitegemea. Nabarikiwa na watu ambao wanasema katika maneno yao, wanasema kazi ikutetee, asikutetee mtu. Kazi ikutetee popote uwapo, ni kwenye ushirika, ni kwenye mtaa, ni kwenye wilaya, ni kwenye jimbo, ni eneo liwalo lolote, popote. Tunasikia juzi wazee wangu hapa wakati anaeleza ili tufikie malengo, anasema kila mmoja akifanya vizuri mahali alipo tutafika mbali. Hata kama huyu simtaki, lakini itake kazi yake kwa kazi ile niliyowaitia. Hata kama kabila lake ulitaki, itake kazi anayoitenda kwa kazi ile niliyowaitia. Kinachotafutwa. Sasa kuna watu wengine wanasema, watu wengine bwana hata personality, watu wengine hata muonekano, watu wengine hata umbo likoje, lakini ni mfano wa Mungu. Na kama ni mfano wa Mungu, Mungu ametuita wote, wako warefu, wako wafupi, wako weupe, wako weusi. Na ndio maana mshangaa Yesu aliongea jambo moja inanishangaza sana, ile Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sasa fikiri angesema heri wanene, we baba tungefanyeje? Angesema heri weupe, weusi tungefanyeje? Heri warefu, maana hao watamuona Bwana, wafupi tungefanyeje? Kwa walipokuwa kwenye moyo wa ibada wa uchaji, moyo ndio unaotafutwa, na ndani ya moyo mna ila nyingi, mna mipango mingi, lakini shauri la Bwana ndio itakalosimama. Mtu vyovyote awavyo ana moyo, na ndiko ambako Mungu anaangalia moyo wa mtu atakayesimamia shauri la Bwana. Na kama atasimamia shauri la Bwana, mipango yetu ya miaka 5 ya jimbo hili tuliyopitisha mahali hapa, Atusaidie kuwa kiungo kutufikisha hapo katika moyo ambao Mungu. Na Yesu anaongeaga vitu vya ajabu. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mtu mwingine anasema wewe sema tu mimi na mtu wa kwangu. Wewe sema tu mimi na mtu wa kwangu. Wewe una mtu wa kwako, lakini Mungu ana mtu wa kwake, na mtu wa Mungu ndiye apate kuweza kusimama. Na kuna wakati Barnaba Sauli amelitesa kanisa, na kuna wakati watu wakawa wanamkataa Sauli, wanamkataa Sauli. Nampenda Barnaba, kuna wakati akaendelea kumsafisha huyu Sauli kwamba jamani, Mungu amemuita, ni mtu mzuri, akatoa na sadaka na baraza la wazee mitume walipoikubali, Barnaba ametoa sadaka na ameshauri ni mtu mzuri na akapokelewa. Watumishi wa Bwana, Mungu aendelee kutusaidia tusiwe watu chanzo cha kumchafua mwingine, bali tuwe chanzo cha kumsafisha mwingine. Tusiwe chanzo cha kumkataa mwingine, bali tuwe chanzo cha aliyekataliwa aweze kukubaliwa. Maana kukataliwa ni gereza, kukataliwa ni kifungo. Fikiri ni mume na mke. Kuna kwenye maisha haya unashangaa watu wamepanga baada ya miaka miwili mitatu tupate mtoto mwingine, lakini mtu amepiga ngoma imekubali, unashangaa mama mjamzito. Sasa baba na mama wanaanza kumkataa mtoto kwamba na wewe vipi, mbona ulijilegeza tu, hii biashara gani? Yaani anaanza kumkataa mtoto wa kwake yeye mwenyewe kwa kukataliwa kunaanzia tumboni. Mungu anayeumba hajamkataa, amemfinyanga. Hata kama atapangana kwa staili wao yote. Ungejua kuna watu wengine mimba haijatoka, hana uzao wote. Sasa wewe ambaye watoto wamepangana namna hii, usingekataa huyu unayemkataa. Kwa kukataliwa ni kitu kigumu. Familia imekataa watoto, kanisa linakataa watu, lakini Mungu atupe neema. Unaowakataa Mungu hajawakataa. Na napenda wimbo ambao utaimba pale mwishoni. Mwimbaji mmoja anasema, Bwana Mungu, nimekuja kwako leo, unifanye kama upendavyo. Wanaimba huu wimbo, lakini baadaye unasikia akiimba, unifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Ni Mungu anayetufinyanga. Mimi mwenyewe kutoka kwenye wayo mpaka utosini ni mchafu, sifai, lakini neema yake inanifinyanga, inanipa kibali, inanipa neema. Hawa ambao wanakuja, Mungu aendelee kuwafinyanga, atufinyangie, na Mungu akiwaita afanye kama apendavyo, si kama apendavyo yeye huyu mwitwa na kama tupendavyo sisi, bali apendavyo aliyemwita. Na wimbo umenibariki kwamba Yesu aliniita njoo, na ukijua amekuita ni Yesu. Nimebarikiwa na usemi wa jana na watumishi wa Mungu wakachangia. Kuna watu wengine wako kwenye mazingira mengine, ungekuwa mwingine mapovu yangenitoka, ningekuwa ni mimi mapovu yangenitoka, lakini akijua hapa nilipo Mungu yupo, mjini yupo, vijijini yupo, na tukimjua aliyetuita popote pale, maana ile Kumbukumbu la Torati 28:1-13, tukitii maagizo yake, baraka hizi zitafuatana nawe, hutazifuata bali zitafuatana nawe, uwe mjini, uwe vijijini, uwe wilayani, uwe jimboni, uwe ushirikani, baraka hizi zitafuatana na wewe. Baraka haziko maeneo fulani, baraka zina Mungu. Na ndio maana anasema ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, mawazo ya amani ya Mungu ambayo yako kwa kila mmoja tutakaowachagua, tutakaoongozana nao. Amani ya Mungu ikaendelee kuwa pamoja na hao watumishi wa Mungu, na Mungu aendelee kutuongoza na kutusaidia na kutuwezesha ili utumishi wetu Ukaendelee kuwa utumishi wa kufikia malengo. Nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja akasema hivi, tunavyoendelea na mkutano watu wanatuombea, lakini tushangaa watu wa Mungu wameingia kwenye huduma, tunaona tukichagua tu tumeshamaliza. Jamani, tuendelee kuwaombea watumishi wa Mungu, sio tu tuwapate, lakini